Ngumu kwa viongozi kuchunga matamshi yao wanapozungumza hadharani. Mtihani huo unakuwa mgumu hata zaidi mhusika anapokuwa rais wa jamhuri, kwa kuwa taasisi ya urais ni kiungo muhimu kwa umoja wa taifa lolote lile. Rais Uhuru Kenyatta aliwashangaza Wakenya jana alipoonekana hadharani akitoa matamshi ya jazba huko Turkana. Ni wakati mwafaka wa kumkumbusha kiongozi wa jamhuri kwamba ukubwa ni jaa na kwamba azoee kulimbikiziwa malalamishi. Mtihani kwake ni kutumia hekima na kuepuka hasira. Yafuatayo sasa ni baadhi ya matukio ambapo kiongozi wa taifa amewahi kupandwa na hasira na kujipata akionyesha jazba hadharani.
Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine. Mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea. Au ni namna gani? Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi. Na msiwe watu ambao mtasikia porojo. Mkisikia mambo ya porojo, sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea. That is his thinking. You must understand a man and his thinking. Backwardness, backwardness, pettiness, pettiness, pettiness. You know? Pettiness. Jameni.
Are you telling me that the Treasury and the Federal Reserve Bank of the United States have colluded? Yani mjinga ni nani? Surely. That the Kenyan government and the US government have colluded. Na huyu anasema anataka kwenda ku interrogate Federal Reserve Bank of New York. Guy, anyway. You sit back and you ask yourself, are we being serious with what we are doing?
Mimi nataka nikuambie Bishop, kwa sababu wewe unataka uongoze roho, lakini kuongoza roho lazima pia uongoze maisha ya watu. Umoja ni kitu muhimu, muhimu sana. Na mimi naungana na wale wote ambao wanasema tuwe na umoja ya Wamasai, tuwe na umoja ya Wakenya. Naungana na hawa sana. Lakini kusema umoja bila maendeleo, hiyo ni ujinga ya mwisho. And we will not join the ranks of you ambao mnaenda kulamba matako ya wengine kule, right? Ndio upatiwe pesa na kazi yako ni kwenda kutukana nchi yako, kutukana serikali yako. Yale ambayo tunasoma ni ya upuzi. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa. Tuendelee namna hiyo.
Haya, sijui maoni yako ni yepi?